Okay, na sasa ni katika sehemu ya 37 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of the People. Nambari yangu ya kibiashara ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Na kuchukua na kupeleka moja kwa moja katika sehemu ya 37 ya Love and Secret. Na hii hapa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice.
Daha fazla.
Basi alimwambia inatosha.
Tamam.
Subiri kwanza, subiri. Usiniguse.
Odana çık, dinlen biraz.
Kuna chumba nimekuandalia kipo juu gorofani.
Tüm bunları sonra.
Unaweza ukapanda kwenye rosha na ukapumzika.
Gel sana odanı göstereyim üst katta.
Chumba ni kizuri sana.
Odayı hazırlat.
Niliandaa kwa ajili yako.
Nasıl ya?
Kivipi?
Sen gerçekten burada kalacağımı düşünüyor musun?
Ulitegemea kabisa kwamba mimi nitakuja kuishi hapa?
Rüyanda bile göremezsin.
Hata katika ndoto yako haiwezi kutokea kitu kama hicho. Sahau. Basi Sevda aliondoka. Yugari amekula za uso. Kiukweli ni kwamba Yugari ana penzi la dhati kwa Sevda. Sema tu mambo yake hayako sawa. Kwa sababu alimuona Sevda anaondoka, alimuita Sevda.
Nereye kızım?
Unaenda wapi binti yangu?
Gidiyorum baba.
Naondoka baba.
Kızım niye beni anlamıyorsun?
Lakini mbona unashindwa kuelewa?
Güvenli.
Unaenda wapi huko nje hatari?
Siz beni niye anlamıyorsunuz?
Baba, nikwambie mara ngapi hapa mimi ni hatari zaidi kuliko huko.
Ya o adam sana ya bir şey yap.
Lakini yule mtu yuko kule anaweza kukudhuru.
Saçmalama anne. Niye yapsın adamın
Kivipi? Nimekaa naye karibia siku ngapi hajanifanya chochote. Itakuwaje leo?
yedi? Niye?
Na kwa nini anifanyie hivyo?
O zaman kardeşin niye vurdu?
Sasa kwa nini alimpiga risasi kakako? Akakumbuka sababu ya Sinani kupigwa risasi ni kwamba alikuwa anauza madawa ya kulevya. Lakini hawezi akawaambia wazazi wake hivyo kwa sababu anakumbuka katika tukio lililopita babake alimpiga vibaya sana Sinani kwa sababu alimkuta anafanya biashara madawa ya kulevya.
O başka, bu başka.
Alimwambia iko tofauti, sio kama hivyo.
Kardeşini vuran adamı mı savunuyorsun?
Kwa nini unamlinda sana huyu mtu? Kuna nini kwani?
Yok.
Mimi simlindi mtu, ila sitaki tu kukaa hapa.
Biraz
Hebu tumia logic ya kawaida. Kwa nini Ali amemshuti Sinani?
Ali bize niye
Lazima utakuwa na sababu. Wana sababu zao binafsi. Kwa hawezi kunidhuru mimi.
yapan korku?
Lakini baba, kwa nini una wasiwasi sana? Unaogopa nini? Kuna kitu ambacho umefanya kipo tofauti?
Yok.
Hakuna. Hakuna chochote.
Ne olacak?
Mimi nifanye nini kwani?
Ya yok bir şey.
Hakuna kitu jamani, mbona mnaniangalia hivyo? Basi mimi naondoka. Sevda aliondoka katika nyumba ya Yugari. Hawezi kukaa hapa kwa sababu tukio la mwisho namkumbusha Yugari alitaka kumbaka hapa.
Abartıyorsun.
Kwa hiyo hawezi kukaa hapa, anamchukia vibaya mno.
Ne o adam?
Bilmediğin şeyler var Hayriye.
Neymiş bilmediğim şeyler?
Alimwambia, lakini kwa nini unakuwa na wasiwasi sana? Alimwambia kuna kitu ambacho hujui Heria. Kitu gani hicho? Anamwambia hakuna kitu. Koksal anatamani kusema kwamba kuna dhambi ambayo ameitenda, lakini anahofia kumwambia mke wake.
Sen benden ne sak?
Akasema Koksal kuna kitu ambacho ananificha, ila sijajua tu ni nini. Sasa tunakuja kwa kaka jambazi Pilot, mbabe wa kitawe. Walipomwona walishtuka sana.
Abi hoş geldin.
Kaka bali,
Var mı bir isteğiniz?
unataka nini kwetu?
Geçen buralarda
Amesema kuna kesi fulani vinaifuatilia hapa.
Ali Hoca denen herif bizim ele
Mwalimu Ali, kuna kijana wangu amemgusa.
var mı?
Mnajua hilo?
Kim Hoca?
Akakumbuka kwamba jana usiku kuna purukushani ilitokea hapa kati ya Ali pamoja na Sinani.
Olabilir.
Na wao ndio ambao walikuwa wameleta hiyo taarifa.
Abi o sizin eleman.
Anambia kumbe alikuwa ni mtu wako.
Ya o burada torbacılık yapıyor.
Alikuwa anauza madawa ya kulevya hapa.
Hoca da bir miktar.
Mwalimu Ali alimuonya tu, hakumfanya kingine chochote.
Bu kadar.
Oğlum ne uyarması lan?
Amemuonya.
Bildiğin vurmuş çocuğu.
Hata amempiga risasi kabisa mtu wangu.
Kim vurmuş?
Sasa anaongea na shauti, kila mtu anasikia kitu ambacho anachoongea.
Bizim tanıdığımız Ali Hoca.
Kaka umekosea. Mwalimu Ali hawezi kumpiga mtu risasi. Ingawa anaweza kutumia silaha, lakini hawezi akamshuti mtu.
Tabii.
Yeye ni mtu mwema sana.
Her insan katil olabilir abi.
Lakini mwisho wa siku kila mtu anaweza akawa muuaji.
Yani kesin vurmuştur.
Inawezekana kweli amemshuti, lakini mtu alikuwa anauza madawa ya kulevya.
Tehdit etti çocuğu geçen.
Sisi tuliona kwamba alimtishia tu.
İşte onu da yap.
Mzee sasa unaona?
Belliydi.
Hatimaye mtu wenu kashamshuti mtu.
Beyler.
Mnamuita mwalimu, mwalimu, mwalimu wa nini?
Nasıl için?
Kijana, hebu njoo kwanza hapa.
Kızınız
Unaweza kunywa chai na sisi? Sasa Pilot alipomwangalia vizuri mzee akamkumbuka ni babake Duke.
Kumbuka anampenda Duygu eh. Basi ilibidi ajiseti sawa, aende akanywe chai baba mkwe mtarajiwa.
Biz size hiç rahat... Estağfurullah.
Karibu, njoo tu, wala utusumbui chochote. Basi pilot ilibidi akubali. Moja kwa moja alienda kuungana katika kijiwe cha chai.
Buyurun, buyurun beyler.
Abdullah, hebu muongezee chai mgeni wetu hapa.
Hoş geldiniz.
Karibu sana bwana. Karibu. Karibu kijana. Ali ana chimbo nyingi sana. Alimchukua Kipche na kumleta katika moja ya maficho yake. Alikuja yeye pamoja na Yudavad. Amemleta huku lengo ampe kibano na ataje ni nani aliyemwagiza muue yeye. Na kwa nini alimpiga risasi Sinani na kesi akapewa yeye.
Koş.
Mtu wake wa karibu ni Yudavad, popote anapoenda basi lazima na Yudavad.
Bu adam kar küresini nereden biliyor? Kardeşiniz olabilir.
Ila mwalimu, huyu mtu amejuaje kuhusu Snow Globe? Sasa mimi sijui.
Verdi. Bu sadece abi.
Huyu mtu ni mtu kati tu.
Hadi mecbur bırak.
Hajui chochote.
Bana aldı diyelim ama benden.
Amelazimishwa aniue. Sio kwamba anajua chochote. Inatakiwa tumbane atuambie ni nani ambaye amemwagiza.
Size ateş de etmezdi hocam.
Lakini huyu hawezi kuwa kakako. Kama ingekuwa kakako asingekukimbia.
Ama bunu kardeşimi tanıyor olabilirler.
Ni kweli angekuwa kakaangu pia asingeweza kunishoot.
Belki.
Huyu sio kakaangu.
Onları bulabilirsem kardeşime ulaşabilirim demektir.
Ila nitawapata. Na nikiwapata nitamtafuta kakaangu pia.
İnşallah.
Basi Mwenyezi Mungu akujalie sana mwalimu.
Kal verdi. Bu adama göz kulak gidip
Yuda bado utabaki hapa. Mwangalie huyu mtu, naenda kumchukua Sevda.
kendi kardeşini.
Nataka azungumze mbele ya Sevda. Sevda ajue kwa mimi sikumshoot kakake. Basi sawa mwalimu. Aliachwa Yudavad pamoja na Kipche. Kipche tayari amepoteza fahamu. Yudavad kama kawaida yake akamchunguza, akamwona tattoo shingoni. Mwangalia. Tunarudi upande wa pili wa Uygar. Aliingia chumbani ambako amelazwa Sinan.
Nasılsın?
Vipi, unaendeleaje?
Biraz ağrım var ama iyiyim.
Akamwambia kidonda tu kinaniuma lakini najisikia vizuri.
Gerek yok.
Nimwite nesi? Hapana.
Çok kork.
Shukrani.
Nasıl?
Usiogope. Vipi, unakionaje chumba? Kizuri eh? Akamwambia kipo vizuri.
Teşekkür ederim.
Nakushukuru lakini samahani kwa kukusumbua pia. Tunakupa karaha.
Öyle şeyleri söylemesen.
Anamwambia usiseme hivyo bwana.
Ben senin abin.
Unajua wewe sasa ni kama vile kakaangu.
Neye ihtiyacın olur?
Kuanzia leo mambo yote ambayo nitayafanya nitayafanya kwa moyo mmoja.
Neden söyle.
Na kuchoka vile ni familia.
Tamam.
Sikiliza Sinani.
Dur.
Pengine utakuwa ulisikia mimi na dada yako tuligombana kidogo, lakini hiyo isikupe wasiwasi.
Ablanı seni vuran adam
Nilifanya vile, lengo ni kumlinda dada yako asije akaingia mikononi mwa huyu jambazi Ali.
için.
Ingawa yeye anamuona mtu mwema sana.
Ya.
Lakini mtu ambaye amekupiga wewe risasi pia.
Ben her şeyi telafi.
Lakini kila kitu tutaweka sawa. Utapona, utatembea, utarudi katika hali yako ya kawaida.
Sen bir an evvel
Anaongea kinafiki tu kwa sababu yeye ndo master plan ya kila kitu ambacho kimeendelea hapa. Yeye pamoja na anko wake.
Hadi. Ben şimdi hemşireyi çağırayım sana.
Basi sawa, nitamwita nesi ili aje kuhudumia.
Köksal bak. Ya bir şey deme.
Sasa hebu angalia.
İçime sinmiyor.
Moja mimi sijapenda tuwe hapa.
Dururken
Kwani tusirudi nyumbani?
Aşkına.
Hali inatosha bwana, inatosha.
Uygar Bey'in evi.
Hii nyumba ya Uygar na ile kwa ni nyumba ya nani? Hata ni ya Uygar pia. Kwa tukiwa hapa ni sawa.
başka.
Basi ni bora tuwe katika nyumba ya kwanza.
Evine.
Mimi sina amani kukaa hapa.
Kedi izliyorsun da.
Kila wakati mtu hatari, mtu hatari. Mtu hatari amekufanya nini?
Vurmuş vurmuş elleri kırılasıca.
Amemshuti Sinani.
Bize bir şey.
Sawa. Kwa nini atushuti na sisi?
Ağzında geveleyip duruyorsun.
Au kuna kitu ambacho unanificha Köksal?
Benden ne saklıyorsun?
Niambie. Niambie kuna kitu unanificha?
Hayriye Hanım. Sinan çağırıyor.
Haria, Sinani anakuita.
Oldu ki?
Nini kimetokea tena? Basi ilibidi mama yake Sevda aende akamwangalia Sinani kwa sababu alikuwa amemuita.
Hiç iyi misin?
Mwanangu vipi?
Ben
Niko sawa tu mama. Kuna kitu nataka nikwambie. Okay, zungumza mwanangu.
nasıl söyleyeceğim ama.
Lakini najua haufahamu hili.
İkimiziz.
Ongea tu, usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja saizi.
Yoksa
Köksal, kila kitu kiko sawa, si ndio?
bir sıkıntı yok. Yok yok. Hiç.
Hakuna tatizo Uygar, hakuna tatizo lolote.
Size karşı biraz mahcubuz o kadar. Ya bırak şimdi bunları. Sen
Sasa nataka ufanye kila njia Sevda aje kuishi hapa.
koca villa.
Sawa?
Hem ailesinin yanında olur hem
Mfanye Sevda aje aishi hapa.
gelmeyeceğim diye tutturdu.
Mengine yote utaniachia mimi. Basi sawa, nitafanya hivyo, usijali. Yaani Köksal anapelekeshwa sana na Uygar kwa sababu ana deni kubwa sana. Hata nyumba ambayo anaishi ni nyumba ambayo ni ya Uygar.
Ablam yapmadı ama
Dada hajakwambia, si ndio? Lakini mimi nilikuwa ninauza madawa ya kulevya tena.
Mahallede hap satıyordum.
Mama Sevda alishangaa kwa sababu alijua kijana wao ameshaachana hii biashara. Unasemaje?
Sen yine mi bulaştın o uyuşturucu
Umeanza kuuza tena madawa ya kulevya?
Ki billahi
Lakini nimelazimishwa mama, sio kwa hiari yangu. Nani amekulazimisha?
işe?
Boş ver orasını.
Mama nisikilize basi.
Gitti işte.
Lakini ameshapita yote, siwezi kurudia tena.
Hoca denen adam
Kwa hiyo mwalimu ndiye ambaye alikupiga risasi kwa sababu unauza madawa ya kulevya?
Galiba.
Hapana, mimi sijaona kwa sababu nilifungwa kitambaa. Kwa sijui ni nani ambaye amenishuti mama.
Anne.
Mama, lakini usimwambie baba.
Bak babama sakın. Sakın.
Niahidi kwamba hutamwambia. Ambia okay. Sitamwambia.
Tamam kuzucuğum. Tamam. Sen üzülme.
Alimwambia usijali babako, sitamwambia. Lakini mama amechoka. Sababu alijua kijana wao saizi anajishughulisha na restaurant.
Ne selam veririm, ne de selamını alırım.
Ameachana na biashara.
Yahu bir sakin olun. Durup dinlemeden konuşuyorsun.
Sawa, msikilize kwanza.
Bu kız hocayı bozdu. Daha önce öyle değildi.
Yaani tangu yule mwanamke ametokea mbele ya Ali, Ali amevurugika kabisa saizi. Mimi siwezi kukubali chochote kutoka kwake. Acha kumuingiza msichana, ni kweli.
Alakası yok.
Msichana hataki kuingizwa katika hili.
Adam torbacıyı vurmuş.
Tunachozungumzia hapa, kwa nini Ali amempiga risasi yule muuza madawa ya kulevya?
Bu mahallede sana demişler.
Mimi nashindwa kuelewa. Huyu mtu anaitwa mwalimu, anaheshimika, lakini bado anaingilia biashara za watu.
Sana saygı gösterler.
Kwa nini?
Bunlar
Amoni kama haijakaa sawa hii.
gücünde olan insanlardan ne istiyorsun?
Watu wako na biashara zao bwana, si ndio hivyo?
Ki siz demediniz.
Lakini umesema huyo mtu alikuwa anauza madawa ya kulevya.
Öyleymiş.
Akamwambia ni kweli mtu anauza madawa ya kulevya.
Mesele verenleri bulmakta.
Sasa kama ni hivyo,
Yıllar orada
hizo sio biashara nzuri, kwa sababu hawa watu ni kama vile nyoka, inatakiwa wakatwe vichwa. Tena hasa yule ambaye anafanya biashara hii. Sasa angejua mtu mwenyewe anayemzungumzia ni huyo.
Belki bir takım
Lakini pengine watu hao wanafanya hizo biashara wana ndoto.
ama.
ne Allah.
Wanatakiwa waheshimiwe. Ndoto gani?
Ben onları bu
Yaani mimi nakuapia kama ningewakamata watu ningewanyonga kwenye huu mti.
çocuklarımıza asıl zehirli.
Sababu wanaeneza sumu kwa watoto wetu. Lakini hapo uko sawa. Pia atakajua hapa. Na Ekrem akaweka chai chini. Naweza pakachimbika muda wote hapa. Mara muda huo alikuwa anapita mama yake Duygu pamoja na Duygu. Ambaye umemuona yule kijana? Si ndio kijana ambaye alikuwa ametusaidia jana?
Sabah seriden kurtaran adam değil.
Hebu muangalie kwanza. Pilot aliweza kumuona Duygu pia. Akampa ishara kwamba anamsalimia.
Babanla ne konuşuyorlar acaba?
Babako sijui anaongea nini? Anaongea na nini hivi? Sasa mimi nitajuaje?
Bana
Kwa nini unaniuliza mimi kwanza? Kwa kifupi mama yake Duygu ameanza kumpenda Pilot.
ne?
Anatamani amuoe. Unasema mtu anafanya biashara eh? Sasa mimi nitajuaje mama? Kwa nini unaniuliza mimi? Lakini mama huyu anatamani binti yake aolewe na mtu ambaye mwenye wadhifa fulani hivi, mwenye pesa zake.
Ben babanla...
İyi tamam.
Basi tangulia nyumbani, mimi nataka niongee jambo na babako hapa. Nakwambia Pilot akimwonaga Duygu, ujambazi wote unaisha. Anampenda ile mbaya. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 37 ya Love and Secret. Hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of the People for the People, sauti ya watu kwa ajili ya watu. Basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke hadi katika sehemu ya 38 ya Love and Secret.